Mahakama ya rufaa ya shirikisho nchini Marekani imesema rais wa zamani wa taifa hilo Donald Trump hana kinga ya urais na anaweza kufunguliwa mashtaka ya kupanga njama ya kutengua matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Uamuzi wa jopo la majaji watatu wa mahakama hiyo pia ulikataa msimamo wa Trump kwamba angeweza kufunguliwa mashtaka ikiwa tu angepatikana na hatia katika kesi ya mashtaka ya Senate.
Katika maelezo hayo, majaji hao wamesema hawawezi kukubali madai ya Trump kwamba rais ana mamlaka isiyo na kikomo ya kufanya uhalifu ambao ungepunguza udhibiti wa msingi wa mamlaka ya utendaji. Trump alidai katika kesi hiyo kwamba hawezi kushtakiwa na makosa ya jinai kwa vitendo walivyosema vipo chini ya majukumu yake kama rais, lakini uamuzi wa mahakama ulifuta madai hayo, jambo ambalo ni kikwazo kipya kwa Trump ambaye miaka mingi amekuwa akisisitiza kuhusu kinga hiyo huku akiwa anakabiliwa na kesi nyingi. Rais huyo wa zamani wa Marekani anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, ikimaanisha kwamba kesi hiyo inaweza hatimaye kwenda katika mahakama ya juu. Wakili huyo maalum alitaka kupuuza mchakato wa rufaa uliokuwa muda mrefu wa kuiomba mahakama kuu ya Marekani kutatua suala hilo moja kwa moja, lakini mahakama ya juu zaidi ya taifa hilo ilirudisha kesi hiyo kwenye mahakama ya rufaa. Kushindwa kwa Trump kulitarajiwa kwa kiasi kikubwa baada ya wakili wake wa rufaa John Sauer kujikuta akijitetea mara kwa mara mbele ya jopo la majaji Michael Charles, Karen Henderson pamoja na Florence Pan. Abu Yusuf, Azam News.